So watu mara nyingi waliniosha kwa soko. Walikuwa wananiosha kwa sababu nilikuwa nimekuwa mtu mchafu sana. So people wananinunulia manguo na wananiosha. Niliwaiosha huko nyumbani kwetu, niliosha Dagoretti, nikaosha masaa kama hii saa 6. Alafu the worst and the bad scenario
We?
ambayo ilihappen ni wakati sasa tukaenda tukaiba, wakatufungia kwa hiyo nyumba mpaka saa 1 ya usiku. Kumbe walikuwa wamepanga kutuua, wamenunua petroli, wamenunua nini. So wale marafiki yangu wenye walikuwa karibu na lami mimi ilikuwa nikuwa mwisho kuchoma kwa sababu nilikuwa niteswe kitambo nifikisha sehemu ambapo pengine tungeenda kuchomewa, ningekuwa nimeteswa mpaka nimekufa.
Tonly on the beat.
Hi, good people. This is the Talk It All Show, a very beautiful show which will be hosted by the one and only Lydia Kamano. And this is a show where we'll be doing interviews, people with stories, stories that change life to some of you, to most of you. So stay tuned to this amazing channel so that we can inspire someone, so that we can teach before we expire. Bye-bye. Hi, good people. This is Lydia Kamano, the host of Talk It All. And this is a beautiful show where we have interviews and we give stories and we invite people to give stories, stories that change life. And I know you're going to be inspired by every story, by every person we bring to this show. So if you have not subscribed to this amazing Talk It All YouTube channel, please subscribe, like, comment, share, do everything you can do to just support this beautiful channel. So without any further ado, allow me to invite my guest of today. His story is powerful. His story will inspire you. Oh my goodness. Are you... Sijui niwape hint ama niwache tu. So without speaking too much, allow me to invite Pastor, wacha nimwite Pasi for now. Yes, habari ya leo.
Yes.
Thank you for having us.
Mzuri sana. Thank you so much.
Thank you for allowing us to share your story. Maybe you might tell us unaitwa nani, umetoka wapi, umezaliwa wapi.
Yes.
Tell us more about yourself.
Okay, my name is Pastor Elisha Kosgei from Trans Nzoia, Kitale, Cherangani constituency, Kaplamai Ward, Boto Village. Yes, mimi nilizaliwa Mailine huko Eldoret, nikakaa huko kwa muda wa miaka 10, ndipo tukaenda Kitale. For now my residence is in Kitale, Trans Nzoia County. Thank you so much.
And how was your upbringing? Did you finish studying? Ulifika form 4? Ulifika class 8? Take us through.
Okay, I'm now in university. Yes, University of Eastern Africa, Baraton. I started my early childhood education huko Eldoret, inaitwa Kapsaos Primary. Nilipotoka Kapsaos Primary, nikajiunga na shule ya Kaplamai Primary huko Trans Nzoia. Nikamaliza class 8. Yes, ndipo nikajiunga na shule ya upili ya Laboret Boys kule Nandi, na huko ndipo nilipomalizia shule yangu ya kidato cha 4, na kwa muda huo sikuweza kuenda shule kwa sababu ya story sasa ambayo imetuleta huku siku ya leo.
Okay.
Yes, nimeingianga juzi university.
After a long period of time, after long 10 years.
Pasi unatupeleka mbio.
After long 10 years.
Unatupeleka mbio.
Yes.
Wachana na maneno ya university. Tuko hapa kwa primary.
Yes.
How was your primary life?
My primary life was the sweetest of all because I was very bright. Yes, and I passed it so well that it
Ulipita, ulipata marks ngapi?
siwezi waambia viewers, lakini nilipita mpaka nikaitwa shule kubwa kabisa ambayo, yes, Laboret Boys High School.
Wow. So you were a bright kid.
I even round right now I'm very bright.
Yes.
Yes.
So ukaitwa shule kubwa sana.
Yes.
Kwa hapo Nandi, very big school.
Yes.
Kasoma form 1.
Form 2, form 3, form 4. So by the time I'm finishing form 4, yes, I managed to pass. And best of what life rewarded me at that time was just to be a drunkard. Yes, after finishing Form 4, I just started drinking alcohol.
Ulianza after form 4 ama ukiwa shule?
Even the time I was in school, I was drinking.
Hebu tupe hiyo story ukiwa shule, uko form 4. Imagine you are a bright kid.
Yes.
You told me that ulikuwa index 1.
Yes.
No, na imagine index 2, index 1 ni drunkard. Was it a day school?
It was a not boarding school.
Boarding school.
Yes.
Mlikuwa mnaingizaje pombe shule?
Yes, tulikuwa tuna pengine wakati wa jioni, pengine walimu hawako around the school, tuna sneak, tunaingia, tunatoka out of the school, tunaenda kununua pombe na tunaleta pombe tunakunywa. Hivyo ndio ilianza. We started building the story of drinking alcohol.
Hakuna mtu alinotice shule? Maybe like the teachers. Hakuna mtu alinotice?
Because I was a good man, the teachers never doubted me at all.
Wow.
Yes. So they never doubted me that I was drinking, but I was drinking. So by the time I'm finishing school, nikaanza kuperfect mambo ambayo nilikuwa nimeanza kule nyuma.
Do you feel that grade yenye ulipata form 4, you were not supposed to get that grade?
Perfectly, that was not my grade. Even most of the people were so hata unajua pengine katika hali ambayo nilikuwa kwa nyumbani na jinsi watu walikuwa wamenizoea, hawakufikiria hivyo, lakini that was the plan of God, and this is the same grade I'm using right now to pursue pastoral theology at University of Eastern Africa, Baraton.
Yes. Wow.
Yes.
Talk to me about alcoholism. Sasa umetoka form 4, umeanza kukunywa.
Yes.
Was it that bad? Yani ulikuwa na, yani take me through, because I've met so many people who drink alcohol, but kuna extent.
Okay.
Yako ilikuwa imefika wapi?
Ninaweza enda step by step.
Enda kabisa. You have all the time.
Yes.
Yes.
By the time I'm finishing form 4, nikakuja kuingia katika sehemu ya kukunywa pombe.
Yes.
So nikakunywa pombe, nilikuwa na bado najifunza. Tulikuwa na marafiki ambao walinipeleka kuanza pombe, waliniacha baada ya mimi kukuwa addicted. So nikaanza kutafuta so they were buying for me. So I started, so the time I've been addicted, nikaanza sasa kukunywa mwenyewe. So by the time naanza kujigundua sasa nimekunywa pombe, nimeshakuwa addicted. So akaniacha. So I started looking for my own money to drink. Nikaanza kukunywa kabisa hadi ikafika kiwango sasa nilipokuwa addicted na hakuna kazi, kwa naenda kukata nyasi, kwa mashamba ya watu ndio nipeleke kwa pombe. Na ulipofika huko kwa pombe, maajabu moja ambayo ilikuwa inafanyika, hawa watu hawakuwa wananilipa pesa, walikuwa wananilipa na chang'aa na ugali kidogo tu ya kukula. So by the time naanza kuwauzia nyasi, Nikawa hivyo, nikawa hivyo, nakata nyasi hadi wakati mwingine nyasi ilipokuwa ikiisha, ninakuja kwa manyasi kama hizi sasa za bahari, ninakata kama hizi nawapelekea. So hakukuwa na wakati katika maisha yangu ambapo si kukata nyasi, mara saa zingine kibarua za kulima, mara saa zingine mambo ya kufanya nini. So Lydia, that was the best of the what life rewarded me. So baada ya kukua hivyo, ikafika mahali sasa nikauza kila kitu kwa nyumba yangu. Nikauza sufuria, jiko, kitanda, mattress, kila kitu kwa nyumba. Mpaka sasa nikabaki na nyumba empty. Empty house, nyumba ambayo ilikuwa room mbili. So room moja kati ya hizo mbili ilikuwa na maji, ingine ilikuwa mafuriko ikikuja inaingia kwa room moja, kwa sababu landscaping, si kufanya landscaping, so ilikuwa inaingia kwa room moja. So ile room ingine ilikuwa na unyevunyevu ya nini? Ya maji. Na nilikuwa nalala kwa gunia yangu ya kwa kona huko, naenda kujiroll, kujicoil kwa ile blanketi yangu, nalala. Saa zingine kama nakaa ama usiku kama ni giza, ninakuja naziwasha plastic kwa nyumba, nawasha plastic, navuta sigara yangu hapo. Imagine, hey, mi nilifika mahali nikavuta sigara.
Ulikuwa bado unavuta sigara? Oh Lord.
Yes.
Na nikuulize kabla hujaendelea with your journey of alcoholism,
Yes.
your parents.
Yes.
You know, you are a bright kid.
Yes.
Umepita vizuri sana. We will not say maybe your grade, but according to mimi uliniambia, so ulipita vizuri, hata ulinishinda. Mzazi, hakuna mtu mwenye alitaka kukupeleka shule? Yaani hakuna mtoto aliona, "Hey, this is a bright student, wacha tu nimpeleke shule"?
Watu wengi, they were so willing to take me to school, but alcohol overpowered me to an extent that even people lost hope with helping me. Yes.
Nani alikusomesha high school?
Yes.
Juu unajua sasa mtu mwenye alikusomesha high school, unapata wanakuanga na ile wanataka kuona mtoto anaendelea kusoma kusoma.
So even the people who wenye walikuwa wanani sponsor kwa high school, they came for me for after one year, the second year, the third year. Even they tried even to take me to a nini naitwa nini rehabilitation center so that I can nikuje to the normal life that I was, but ilishindikana.
Rehab.
Alcohol became everything.
Because ukiona a student mwenye anachukuliwa na sponsors and would you mind mentioning the people who sponsored you?
Maybe we cannot mention them because they were those people, walikuwa ni watu ambao they were private people who walikuwa, they were so much willing to help me in a capacity of their own. They didn't even want even to be mentioned that hata pokuwa shuleni huko. So nilipomaliza shule, hivyo ndio story ikawa sasa.
Sasa wamekutafuta, wamekubembeleza mpaka wamekupeleka rehab.
Yes, even there is a mother tumekaa na yeye for 14 years. Actually that is my, can say she is my mom and a pastor, mama na ambaye alikuwa anaitwa Naomi Chuma. So tulikaa na yeye for almost 14 years na mzee yake, nikakaa kwake. So he tried the best to convince me niachane na pombe, but ikashindikana sana.
Basi ni nini inakuanga kwa sababu umekuwa in alcoholism, people do drink na mtu anaweza uza kila kitu, kama wewe umeniambia umeuliza kila kitu kwa nyumba. Hakunanga ile mind yenye mtu anakuanga anafikiria, "Ah, ah, nauzaje kila kitu, nitalala wapi?"
Unajua the urge to drink alcohol, the nini, tunaweza nini ita nini urge, the urge to drink, the urge kukunywa inakusukuma such a way that you will not even realize that you are doing the wrong thing unless right now wakati ambapo uko in your conscience, you will realize that you are in a wrong space.
Unaona? Yes.
During the time yenye ulikuwa unalewa, unakunywa, what is the worst scenario yenye ishai kufanyikia?
I have about four scenarios. I can start with the first one. The first scenario is kuenda kukatia mtu nyasi, alafu baadaye anakulipa tu na pombe. The second thing ni ile hali mimi nilikuwa nimekuwa mchafu sana. Nilikuwa niko na kinyasa, niko na vest. So watu mara nyingi waliniosha kwa soko. Walikuwa wananiosha kwa sababu nilikuwa nimekuwa mtu mchafu sana. So people wananinunulia manguo na wananiosha. Niliwaiosha huko nyumbani kwetu, niliosha Dagoretti, nikaosha masaa kama hii saa 6. Yes.
Mchana.
Mchana. Yes, wakaniosha. So watu waliponiosha, even watu nilioshoosha several times, almost 5 times in my life of alcoholism. Yes.
Another scenario umetuambia ziko nne.
So nilikuwa na kupeleka I will mention it. So by the time nakuwa nakatia watu nyasi nafanya nini, so ikafika mahali sasa naanza kubebea wamama wa pombe nini maji ya kuenda kupika pombe, mpaka nikaanza kupika pombe, mpaka ikafika mahali nilikuwa naenda sehemu fulani huko ng'ambo huko, nilikuwa nimeoleka huko kwa mama mzee, kwa nimeoleka.
Ngoja, ngoja.
Yes.
Tupeleke polepole. Ati ulioleka na mama mzee ng'ambo?
Yes. Yes. Ng'ambo huko kwetu huko, nikaenda nikaishi huko mwezi moja. Wewe unapewa tu pombe, wewe unapewa tu pombe unakunywa. Yes. Unalala huko, mambo kama hiyo.
Na baba anasema nini, your biological father?
Baba siwezi jua kwa sababu tuseme nilikuwa nimemshinda.
Oh.
Nilikuwa nimemshinda. Yes, even relatives. Even relatives they were so, walistuka sana na hii maisha. Kwa sababu relatives wanasema kwani huyu jamaa ilikuwaje mpaka akawa ni mtu wa namna hii, anakunywa pombe style kama hiyo. Yes.
The fourth scenario?
Yes, and the third one, the third one.
The third.
The third thing is that ile hali una wakati mwingine unalewa unakosana na watu, saa zingine kwa sababu pengine nilikuwa mchokozi, watu wananipiga, wananiumiza, yes, that was, nilipigwa pigwa kwa sababu mara nyingi nilikuwa najikuta napigana na watu, tunafanya nini. Yes. Alafu the worst and the bad scenario
We?
ambayo ilihappen ni wakati sasa tukaenda tukaiba.
Don't tell me pombe inakufanya mpaka unakuwa mwizi.
Pombe inakufanya unaiba kwa sababu you have that perfect mind to drink. So nilipoenda kuiba, so nikawa tukapatikana. Siwezi taja sehemu ambapo pengine tulienda tukakunywa, tukaiba.
Mlikuwa mnaiba nini?
Saa zingine unaiba maviti ya tractor, yani ukipata hata kuku unaiba, unapata nini unaiba. Mpaka hata
Mradi tu upate tu pesa.
yani ilifika hata wakati nyumbani huko nilikuwa pengine nikienda safari alafu nirudi, kurudi nyumbani unasikia hata majirani hapo wanasema mwanze sasa kuweka majembe, mwanze sasa kuweka makuku kwa nyumba kwa sababu Elisha amefanya nini?
Amefika.
Amefika.
Oh Lord.
Yes. So kitu ambacho the worst experience I went through is the time ilikuwa ni uwawe. I was supposed, mimi kwa mpaka saa hizi nilikuwa I was supposed to be dead. Yes.
Share with me the story.
I will share. So nilienda mahali, niliitwa na relative. Nikaenda nikakaa huko almost one month.
So the second month nikawa tunapatana sasa na marafiki ambao tulisaidiana na hao kukunywa pombe na kufanya mambo mabaya. So ikafika wakati ambapo tukaenda tukaiba. So wakati mmoja ikafika such a time that wale ikagundulika ni sisi ndio tulifanya nini, tuliiba. So asubuhi, kumbe that village ikapanga, kasema, let us ask these people whether they stole it, and the best way you can do this is to separate these people. Tupeleke huyu kwa nyumba fulani, tupeleke huyu kwa nyumba fulani, nipeleke kwa nyumba fulani, watuhoji. Wakahoji mwingine kwa nyumba fulani karibu na lami, mwingine karibu na lami huko. Mimi nilikuwa mbali kidogo na lami, nilikuwa huko nyuma. So nilipokuwa nahojiwa, mi nikasema ukweli, ni pengine ule alisema ukweli, siwezi jua kwa sababu hatukupatana tena kwa hii maisha. So ikawa wakatufungia kwa hiyo nyumba mpaka saa 1 ya usiku, saa 1 ya usiku. So ilipofika saa 1, kwa sababu tu kumbe walikuwa wamepanga kutuua, wamenunua petroli, wamenunua nini. So wale marafiki yangu wenye walikuwa karibu na lami, mimi ilikuwa nikuwa mwisho kuchoma kwa sababu nilikuwa niteswe kitambo nifikisha sehemu ambapo pengine tungeenda kuchomewa, ningekuwa nimeteswa mpaka nimekufa. So ikawa bahati mzuri wakaanzia wale wawili wakachoma. Yes, wakafa. So yule relative ambaye aliyeniita niende huko akakuja, kwa sababu unajua baba yangu sasa angemuuliza, kumbe ulikuwa unakuja kuchukua mtoto wangu ndio aende afanye nini, auawe. Akakuja akabomoa mlango, akanifungulia na akaenda kunificha, na akaniambia, "Run for your safety, your friends has been what, wameuawa."
Wamechomwa.
Yes. So mimi nikaenda nikafichwa. So yule mama wa hiyo nyumba akanieleza ya kuwa, "Elisha, your friend has been killed, so you have to go home in the morning. Lazima uende nyumbani asubuhi kwa sababu na usipitie barabara ya lami, watakushika kwa sababu everybody is looking for you outside this village." So nikatoka nikaenda asubuhi saa 10 na saa 10, saa 11, I think it was 5. Nikatoka nikaenda. So kufika mahali ilikuwa daraja, nikasikia sasa watu wananifuata, almost 40 motorbikes, they are following me. Wanasema ndio ule Elisha amefanya nini,
Ameonekana.
Ameonekana.
What? Oh my goodness.
Na ni mtu ambapo tulimtafuta wapi siku mzima. So niliposikia nikajua this is me, ninatafutwa. Nikaingia kwa culvert ndani, wakakuja wakapita. So nikakaa in that culvert for almost 3 hours. Kwa culvert tu nalala. So baada ya hapo nikasema I must change the route, lazima nibadilishe barabara, sababu if they have gone this way nitaenda hivi. Nika change route. So ile route ambayo nilienda, baadaye wakaambiwa ndio ule mimi ambaye nimefanya nini, nimeonekana mahali pengine tena. Wakakuja, so wakanipata mimi nilikuwa kwa hoteli. So the moment nilikuwa na ile 170 shillings ambayo nilipewa na yule mama, akaniambia, "Go with this." So nikaona the only way I can rescue myself is to go to my grandmother first. So nikatoka na nikafanya nini, nikabadilisha route. So kufika kwa ile hoteli kumbe wameambiwa nimepita huku tena. Wakaingia kwa, nilipotaka kutoka tu kwa mlango hivi, ndio mapikipiki mingi inafanya nini, inapita. So hawakuniona, nikawacha waende. Nikasema kitu ambacho nitafanya, nitarudi barabara ambayo walifanya nini, walitoka. Nikarudi.
So kufika sasa mahali wakarudi pia wakanipata kwa barabara sasa.
Aya.
Tukaonana sasa live.
Mundu khu mundu.
Yes. So mi nikasema the only way I can rescue myself ni kuingia kwa hii forest na niwachanganye kuchanganya. So nikaingia kwa forest. Tulikimbizana na hawa kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 1:30 usiku. Tuseme the escape route ambaye nilitumia, tulisumbuana na hawa for almost 14 hours. Nikikimbia, nikikimbia. So baadaye ilipofika saa 1 niko kwa mtoni sasa. Nataka nielekee kwa shosho yangu. Nikasikia wakisema, tuache tu, huyu kijana ako na bahati yake ya Mungu, tuachane na yeye. So kweli mimi nikatoka nikaenda kwa gogo yangu. Fika kwa gogo, gogo anashangaa kijana yangu ya msichana yangu marehemu ako hivi. Gogo akalia. Aidha hapo maji ikaletwa wakanisaidia nikaoga. So kitu ambacho nikawaambia wale watu, kitu ambacho mtaweza nifanya ndio niwaambie kilichofanyika, mninunulie pombe. Ndio kwa sababu nilikuwa natetemeka, hangover zinanipeleka.
Ulikuwa umefika hiyo point?
Natetemeka tu hivi, mkono inatetemeka. Saa zingine hata mara nyingine nilikuwa na hallucinate, naona ni kama wale watu pia wananitafuta. Kaambia mninunulie pombe. Kweli wakaninunulia pombe, wakaniletea. Ujua walikuwa wanaona. Unajua mara nyingi unapokunywa pombe, hangovers ni mbaya sana. That's why unaona mtu hawezi achishwa pombe immediately. Atakufa.
Oh.
So nikawaambia mambo ilifanyika. So nilipowaambia wakaniambia. So hata before that kwanza ikawa sasa tunaongea, nikawaambia mambo yangu. So nilipowaambia wakaniambia, Elisha, if this is the way mambo ilifanyika, tunapandisha gari asubuhi. But before that, kumbe kwa ile hali ambayo walikuwa wananikimbiza, hii mguu wangu hii, mashindano zilinidunga nyingi sana. So walipofika hatua ya kunitolea shindano kwa mguu, walitoa karibu mashindano karibu 400 kwa mguu. Mguu both legs almost 400 ambayo ilikuwa imenidunga kwa sababu ya kukimbia kwa forest.
Pole.
Unakimbia bila kufanya nini?
Kuangalia hata huko king.
Yes.
Pole.
Yes, Lydia.
Wa.
So nilipowaambia mambo kama hayo, wakaniambia asubuhi ufanye nini, tutakupandisha gari uende nyumbani. Kwa sababu hao watu wanaweza fika hapa. So ukweli asubuhi nikaamuka nikaoga tena kwa mara ya pili, nikaenda kwa barabara nikapandishwa gari. By the moment nataka kupandishwa gari, my uncle anaambiwa pandishe huyu kijana gari haraka, wale watu wamefika kwa mlango wanatafuta nani?
Wanatafuta Elisha.
Elisha. So kweli wakanipandisha kufika Eldoret, nikapanda gari, wakanipandisha sasa pikipiki wenyewe. Mjomba akasema, akaona ni kama huyu hata nikipee pesa hawezi enda, ataenda kukunywa na afanye nini na abaki huku town waue. Akakomboa pikipiki wakanipeleka mpaka Kitale. So nilipofika Kitale sasa, nikawa sasa ninaanza kujihoji, nitafanyaje niachane na hii mambo.
Okay. Okay.
Lakini kiukweli pombe inatesa watu, inatesa watoto ya watu. Pombe inakulazimisha unaiba. Pombe inakufanya unakosa kuaminika. Mimi hata mara nyingi watu area huko walikuwa wamesema mimi nifai niende hata kwa boma zao, kwa sababu walikuwa wakiniona wanaona wizi ndani yangu, wanaona mambo mabaya tu ndani yangu. Yes. Even some of my relatives. Yes, so walinikataa.
Uliacha lini? Uliamua lini enough is enough?
So baada ya kurudi Kitale nikamaliza almost 2 days hivi after that scenario. Kumbe Mungu, it was an escape route for me to be somebody.
Wow.
Yes. So nilipofika Kitale nyumbani, Nikakaa kufika asubuhi, rafiki yangu fulani akaja akaniambia, "Elisha, kesho asubuhi ukuje, utaenda kunifanyia nini? Utakuja kunifanyia kazi." Nikaenda nikapalilia maua the whole day, the whole day. Baadaye jioni yule ambaye nilikuwa namfanyia kazi akaniambia, "Fanya nini? Nitakupeleka leo Maili 8 tuende tufanye nini? Tukunywe pombe." Mi naye nika enjoy sana. So nikapelekwa Maili 8 jioni, baada na hajanilipa ile pesa ambayo nilikuwa nafanya nini? Fanyia kazi. So tukafika Maili 8, Lydia. Fika Maili 8 tukakunywa pombe. So mimi nikawa sasa yule na rafiki yangu tunabadilisha brands ya pombe. Ananipea KK, ananipea KC, ingine Chrome. So nabadilisha brands ya pombe. I changed almost 3 times. So ikawa nikalewa sana. So nilipomwambia yule rafiki yangu tulienda naye Elisha, nani rafiki yangu, nibaie hata chakula tukule. Akaniambia, "Rafiki yangu, hapa tumekuja kukunywa pombe, chakula tumeacha nyumbani."
Oh.
So that was the worst experience. Nikaambia basi kama ufanye hivyo, nipee tu pesa yangu ambayo nilifanyia kazi, nifanye nini?
Niende ninunue chakula at least.
So kufika mahali nikapanda pikipiki na ile pesa yangu nikaenda mpaka nyumbani. Kufika njiani nakumbuka kukula, lakini akili haitaki. So nikaenda nikalala kwa ile kona yangu, nikaenda nikawasha sigara yangu nikavuta. So asubuhi saa 9 ya usiku nikawa mgonjwa sana kupita kiwango. Ugonjwa sasa ikanilemea kabisa. Nasikia kifua imelock. Pombe inataka kunikata. So kuna my cousin brother ambaye alikuwa ameambiwa mambo yangu, story yangu ya kule kwenye the experience I went through. So akaona kitu ambacho atafanya, it is him to come into my rescue. So nilipokuwa nalala, pombe sasa ndio hii inataka kunimaliza kabisa, imelock.
Unasikia kifua imelock wapi pengine?
So yule na sasa nasikia njaa inaniua. So nilipowaambia nilipokuwa nakaa najaribu kujiinamisha kidogo hivi, hakuna, mwili imekataa kabisa na sweat. Hey, akaja. Kumbe alikuwa ameambiwa jana, ukitaka kutafuta Elisha usitafute Elisha mchana. Elisha unalala ndio uende wapi? Uende kwake usiku, kwa sababu mara nyingi nilikuwa naendanga pombe saa 10, saa 11 usiku.
Ya jioni jioni hivi.
Asubuhi kama nimebaki na pesa, naenda pombe, naenda kuamsha mama pima saa 10.
Saa 10 ya usiku.
Yes.
Jamani.
Saa 10 ya usiku ananifungulia. So ilikuwa mtu kunitafuta nimfanyie kazi ama nifanye shughuli fulani, lazima akuje saa 9 hapo ya usiku ama saa 10, saa 11, those times akuja anifanye nini, anione. So ikawa akakuja akanipata, pombe ilikuwa imenilemea kabisa. So akafanya nini? Akaja akaniamsha, nikaamuka, nikaanza kupumua vizuri. So kitu ambacho alifanya,
Wa?
akaenda akachukua masamadi akanikorogea, akachukua unga kidogo kwa jirani hapa akanikorogea, nikakunywa, nikapiga touch. Masamadi ya ng'ombe huwa inasaidia, ni dawa. So aliponisaidia akanipea nikakunywa, nikaanza kubreathe vizuri, kurudi, kwa sababu njaa ilikuwa inanilemea. So ilipofika asubuhi ikakataa tena kabisa, mwili ikakataa beyond repair. So kwa ile hali ambapo nilikuwa ile pesa hata shilingi 800 nilikuwa 900 ilikuwa imebaki kwa mfuko, kwa sababu ilifika mahali hata mpaka nikaenda haja zote, kwa sababu pombe ilikuwa inataka kunikata. Nikaendea hata mpaka zile pesa ambazo nilikuwa nimefanya nini, pesa ikaharibika.
Yenye ulikuwa umelipwa.
Zikaharibika kwa sababu ya uchafu. So ikafika saa 11 wakaniosha, alafu nikaambiwa niende wapi? Kapenguria. Enda Kapenguria, kapelekwa hospitali. Nikakaa Kapenguria for 14 days.
In hospital.
Yes. Sasa wanapima huku kwa chest, liver, wapi, wanasema huyu jamaa ako sawa. Shida iko wapi? Wanasema this nini ilikuwa imejicoil.
Nini hiyo?
Intestines ilikuwa imejicoil. Ilikuwa na friction ya kujifanya nini? Kujicoil. So nikawa napewa tu maji ya glucose, nawekewa maji ya glucose na maji kawaida. Ndio mwili ifanye nini?
Irudi.
Maji haikukuwa, walisema mwili iko dry. Haina tumbo, haina chakula, mwili iko dry, haina maji.
Pole. Pole.
So nikawa na nini? Nafanyiwa hivyo mpaka nilipo recover. So yule kazini yangu akanipeleka kwake. Kaenda tukakaa mwezi ya kwanza, wiki ya kwanza, ya pili. So walikuwa wanafunga gate. Mara wanapoenda kazi wanafunga nini? Gate. Hey, wakafunga gate mpaka ikafika mahali mimi nikakasirika. Kasema sasa mbona huyu jamaa ananifungia kwa gate kila wakati na wanaenda kazi. So kumbe alikuwa, kwa sababu yeye pia ni pastor wa Jumapili na alikuwa amepanga kuni rehabilitate. Yeye alikunywa pombe for 21 years. Mimi nilikunywa 7 years. So walipotaka kuni rehabilitate kumbe mimi sielewi. So ilipofika mahali nikakasirika, nikasema mbona huyu jamaa ananifungia? So wakati mmoja akanipeleka Kapenguria tena akanirudisha hospitali, nikaenda nikadungwa ile sindano ya kusuppress pombe kwa damu. Kadungwa almost 3 times. Na niliporudi ile hallucination ikapotea, ile kutetemeka ikaisha. So tukakaa muda kidogo, karibu wiki moja, sikunywi pombe tena kwa sababu scenarios ambazo ilinifikisha ilikuwa mbaya. So baada ya mwezi mmoja akaniuliza, bado utakunywa pombe?
Kwa huu mwezi ukunywi, huonji na utamani
Eh, sitamani yani ile mambo ambayo nilifanyia na nasikia vibaya.
kwa hosi.
Kweli nikakaa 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 mpaka wakati ambapo yeye akaniambia bado utakunywa pombe? Nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana, sitakunywa. Kiukweli tukakaa naye for one year. So hata aliponiambia bado utakunywa, nikamwambia hapana. Akaniambia enda kanisa ambaye wewe roho yako inafanya nini?
Inapenda.
Inapenda. So mimi nikaona ni vizuri kwa sababu mimi ilikuwa kweli wakati nilikuwa nalewa, Waadventista walikuwa wakiimba, kweli nilikuwa nasikia niko nyumbani, niko mbinguni kabisa. So nikasema baada ya mimi kuokoka sitaenda kanisa ingine, nitaenda SDA.
Utaenda tu hiyo. Wow.
So nikajoin Seventh Day Adventist, nikaenda SDA Church Makutano, kwa wakanikaribisha, nikakaa almost one year huko nani naingia kwa kazini yangu nashiriki huko hivyo. So the next after one year nikasema, ilikuwa mwezi wa 8 2022. 2022 I think, if it is not somewhere, it is somewhere there. Nika wapi? Nikaenda sasa nyumbani. Kufika nyumbani watu sasa wakashangaa. Unajua recovery status ilianzia the time niligonjeka usiku. That was my recovery point.
Oh.
So the turning point. So nilipokuwa kwa hii boma ya kazini yangu, kaingia kanisa, baadaye nikaamua nikaenda nyumbani. Kufika wakati nyumbani ilikuwa wakati ya makambi ya SDA. Hey, so kufika Tuesday kuna mhubiri kabisa, alihubiri kabisa mpaka akasema ni heri pombe ikuue, ni heri pombe, ni heri shida za hii dunia zikuue Kuliko shida za pombe na shida za dunia sifanye nini?
Zikuue.
Sikuue shida na pombe. So akahubiri, anaitwa hiyo pastor alikuwa anaitwa ni elder, anaitwa Elder Moses Sigawa. Moses Sigawa akahubiri. So ilipofika Tuesday mimi nikaambiana nataka nibatizwe. So mimi nika attend Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ilipofika Saturday kweli wengi walikuwa wanani doubt. Wanasema huyu kweli ataokoka ama tunabahatisha?
Atarudi tu.
Kweli ikasemekana wacha tubahatishe, tubatize nani? Tubatize Elisha. Kweli wakabahatisha ile, wanasema wacha tubahatishe tu, tubatize Elisha. Na ukweli walinibatiza na sikurudi nyuma mpaka wa leo. Na pastor ambaye alinibatiza alikuwa anaitwa Pastor Job Rotich.
Wow.
So nikaja nikakaa hiyo mwaka, nikakaa kwa mama ambaye anaitwa Mama Lamek, tukakaa naye one year to almost 1.5 years tunakaa. Ule mama ambaye nilikuambia amenichunga sana. Na safari yangu ikaanzia hapo, nikaonekana kanisani, nikawa mtu active, nikawa mtu ambapo natamani sana kufanya hii kazi ya Mungu. So niko safari yangu sasa ya kuwa mchungaji.
Amen.
So nikakuwa naenda kanisa, naenda naenda, narudi, naenda. Kweli tukawa na pastor ambaye kweli huyo Job Rotich, Pastor Job Rotich akawa ni mtu ambaye anakuwa mwepesi wa kunielekeza katika mambo ya kanisa.
Amen.
So scenarios ambazo ili happen baada ya mimi kuokoka ikawa ni mingi sana. Yes, nilienda kazi Eldoret kwa Muhindi. So nilipokuwa kwa Muhindi, sasa tukasumbuana na Muhindi, nimekuwa sasa muokovu kabisa. Na maybe ukiniandika kazi lazima unipe, uniwache siku ya Jumamosi nifanye nini?
Uende kanisa.
Niende kanisa. So hatukuelewana na huyo jamaa. Kiukweli manager akanifuta, nikaja nikamuuliza, nikaenda nika appeal. So baada ya kuappeal wakaniambia kama wewe ni mtu wa SDA na uko na msimamo ya kusema ya kuwa huwezi fanya kazi Jumamosi, hata tukikurudisha bado tutasumbuana. We kubali tu kitu ya kusema nini, umefutwa kazi. Nikaenda West Pokot huko. So mimi nilikuwa nafikiria, nikaenda nikafanya kazi ya hoteli, nikafikiria pengine huyu mtu anaweza elewa mimi naenda kazi ya Jumamosi. So kufika Friday mimi nikaambia, nilikuwa manager, nikaambia wafanyikazi muoshe vyombo, mufanye nini, kila kitu, mu clean up vitu, kesho hatuyuko. So Jumamosi nikafunga kazi ya wenyewe, nikafunga kazi Jumamosi. Kufika Sunday mwenye kazi sasa ananipigia, ulifunga Sabbath nini, Sabbath, it was on Saturday jioni, akanipigia, nasikia umefunga hoteli, unafunga hoteli yangu on Sabbath kwa sababu ya Sabato yako. On Sunday akanitumia pesa, akaniambia nimekufuta. So nikaenda Kitale huko kwa sababu tu ya mambo kama hiyo, wakanifuta bado. So baadaye sasa dakika ya mwisho nilipokuwa Kitale wakanifuta sasa kwa sababu ya kwenda makambi. Kafutwa. So nikakuja nikaelezea pastor yangu Job Rotich nimefutwa kazi. Job Rotich akaniambia kwa sababu gani? Because of Sabbath. Akaniambia this is a start of blessings. Yes, na pastor mwingine hapo alikuwa anaitwa Azaria Rupia. Niambia it is not me, it is you. You must show us that you want to be a pastor.
Wow.
So akaniambia, mi nikamwambia I want you to give me a chance to preach in one of your district churches. Ukweli akanipea one of my district churches ambayo ilikuwa inaitwa Karara. I went there to preach on the first day of my life.
Wow.
I preached so well.
How was it?
Hey, it was so good. I preached after finishing.
People ikawa wanapiga pastor, "Hey, you have a wasted material here. This man is a pastor."
Wow.
So they started encouraging me. Yes, and that is how the calling came, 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 came until I tell God, "I want you to pursue this calling for me."
Amen.
So wakati ile nikakumbuka wakati ile nilipokuwa nataka kuuawa, nikamwambia Mungu, "Uliponiumba haukunihusisha, na hata ninapokufa siwezi nikakuhusisha kwa sababu sijui." So I told God, "If I'm going to escape from this road, I will work for you."
Amen.
So a time came. Yes, nika kweli wakanipeleka church board report yangu ya kuwa pastor. The whole district, they never even thought of, they had already, walikuwa wameshaona ya kuwa mimi ni mtu wa aina ya kuwa pastor because of the testimony, because of the calling that was in me.
Wow.
So the whole district became so so friendly to me. They give me an opportunity to preach in all the church districts until that very time. Ilifika nikawaambia, "I want to be actually a pastor." Na wakanikubalia. So ikawa na harambee nyumbani. People invested in helping me so much.
Ndio uende shule.
Yes, Baraton. Yes. And that is how I am right now in Baraton. Pursuing pastoral theology, working for God.
Amen.
Yes.
So najua time imeenda sana sana sana.
Yes.
But I know there's somebody who is watching us na labda ako kwa alcoholism. He is actually addicted. Amejaribu. Watu wa familia wameongea. Maombi wamefanyiwa. Lakini bado he's still an addict. What advice do you have for that person?
I have three advices before. I one advice. The only place you can rescue yourself from this alcoholism ni kumkimbilia Mungu. Mungu ndiye anaondoa mambo yote katika maisha ya mtu. Na unapoenda kanisa, mi most of the perfect thing ambayo ilinisaidia nilipoingia kanisa, the church elders of that church, and I want to tell church elders right from the camera here that when somebody ambaye amekunywa pombe akikuja kwa kanisa, invest so much in staying with that person, because by staying with that person utakuwa una invest much on that man, because that person needs a lot of attention, a lot of care in church, so the only best thing I can tell wenye bado wanakunywa, God is waiting for each and every one of us. Na Mungu hana haja na mwanzo wetu mzuri. Mungu anaona wewe utamalizaje hii safari. Pengine umechoka, umekaa hapo. Naomba sana Mungu akusaidie uweze kutafakari sana namna na jinsi maisha yatakavyokuwa utakapokufa ukiwa hauyuko ndani ya Yesu. It is very bad. The second thing is friends. Friends wanakuchukua kwa pombe. Most of the friends, na rafiki hana haja wewe upotee. You may think that we are on the right track by drinking with them, but God is so nini, maisha si rahisi. Kuwa na marafiki ambao wanakuongoza katika njia mbaya, hiyo ni mbaya sana. So choose your friends in life, choose ni nani mnatembea naye kwa hii maisha, kwa sababu unaweza kuwa unatembea na unatembea na mtu ambaye afanye nini, kwao wako afadhali, kwao wako hivi na hivi, pengine yeye hana haja na maisha yake, pengine yeye alichoka kwa maisha. So achana na marafiki ambao wanafanya nini, wanakuongoza katika njia mbaya. The third thing, which is the last thing, learn to hear what people tells you. Watu wakikwambia hii tabia ni mbaya, sikia. Mimi nakumbuka mara mingi niliposikia mambo ya watu sikutaka, lakini it came to me a reality the time mimi nimeokoka sana. Nimeokoka that kumbe ningesikia yule, ningesikia nani, ningesikia nani, mambo kama hiyo. Yes, there are so many people ambaye there is an elder in my church. I want to mention my elders ambao wananisaidia, somebody like James Kipserem, somebody like Elijah Leting, Somebody like Noah Leting, Amos Maya, those good people who invested so much in caring of me. So learn to hear what, kubali kuelekezwa katika hii maisha, kwa sababu hakuna, there is no permanent situation in life. Yes. Even me, I've maneuvered, I'm now a pastor. I'm doing God's work.
Amen.
Yes.
Talk to a family who is watching us. Talk to a mother mwenye anaona mtoto wake there is nothing wanaweza fanya huyo kijana yao. Kijana amewasumbua, wamemuombea, wameenda mpaka kwa waganga, wamemuongelesha, wamemuchapa, kama ni rehab wamempeleka mara tatu, but the family is giving up on this son of theirs. Talk to that family.
Yes, the first thing, you must include prayers.
Hiyo wame include.
Wame include.
Wame include maombi kabisa.
So those people can give me that person, I will help him. Kuna watu hata siku hizi unaona ukienda mara nyingi watu ambao waliniona wanasema hatuhitaji hata Elisha afanye nini, hatuhitaji hata Elisha atuhubirie. Sisi tukimwona tu akiwa msafi hivyo, sisi tunaokoka.
Ushuhuda.
I have strategies to help these people. So whichever place they are in Kenya, I will come. We will talk to those guys. Tutatumia kila njia ya kusaidia yeye ili aweze kufanya nini. Lakini tutafanya hivyo by investing so much on prayers. Mungu anasaidia kwa sababu if it was not God in me, I will have not been here. Sikuweza kuacha pombe peke yangu, niliweza kuacha pombe nikiwa ndani ya Yesu, na Yesu ndio aliona wacha nivuke ile ng'ambo ingine. Unajua Mungu hahitaji tukue huru.
Yes.
Anataka tukue huru na tumtumikie katika maisha. Yes.
I think tukimalizia utapeana namba yako kwa sababu I know of a family that is battling with their son who is under alcoholism, in the influence of alcohol. Wameomba, they have fasted, they have done all they could as a family to really help the boy, but all goes in vain. Mpaka sasa inabidi anakuwa mwizi, anatafuta what to do apate pesa ya pombe. So I think they will need your number.
So far I have helped, nimesaidia almost 80 people. Yes, they have turned back, they have gone to church. Watu hata wananipigia simu wananiambia even your testimony has encouraged me. Penye pombe ilikufikisha wewe haijanifikisha mimi. So my number is 0722 561 341.
Rudia.
0722 561 341 or 0720 760 879. 0720 760 879. If you want to reach me, you can get me hold of me. We can talk. We can share based of the stories that hata I have niko na experience ya kusaidia watu walevi.
Walevi mpaka wenye wanalala kwa mtaro.
I have a video in my phone here of somebody we helped huko Segero Uziwa huko. Mimi I was personally I was the immediate person who helped that person. Na it was the last minute of his life. Alikuwa ameuma meno, alikuwa amefanya nini, but nikamsaidia. Now he is in church. Anataka tuenda kwenda yeye theology. Anataka kwenda theology.
Oh wow.
Anasema God is so good.
Amen.
Yes. Mimi jukumu yangu nilipookoka nikamwambia Mungu, mimi hata sitaki, I don't want to invest my spiritual life in church so much. In people wenye wako kanisa. I want to invest on people who are outside the world. Those are my friends, hao ni watu wangu, marafiki wangu. Na ndani ya moyo wangu natamani sana niweze kufanya kazi na hao.
Na uko na social media handles?
Yes, niko na TikTok, even the Twitter account, whatever, X account, mambo kama hiyo.
X, X. Kwanza TikTok is a very yani space yenye inasonga sana.
Yeah, ukitaka kunitafuta kwa TikTok, Mi najiita Pastor Elisha Kosgei.
Naitwa nani?
Hivyo.
Wow.
Yes.
Facebook?
Facebook ni Elisha Kipchumba Barngetuny.
Ama kuna ingine inaitwa Elisha Kipchumba. Yeah, those are, yeah, I'm even preaching there. Most of the time I'm preaching on TikTok. I'm doing songs, I'm doing what?
On TikTok.
Yes.
That's okay. That's beautiful.
Yes.
Na maybe most of the people huwa wanasema that pombe haina madhara, so unakunywa tu, haiwezi kuaffect, but through your story nimesikia.
Pombe inaharibu mtu kwa njia tatu. Inafanya health yako ina deteriorate, uhusiano wako na familia yako inadhorora, pia uhusiano wako na Mungu inadhorora, na pia heshima inapotea. Yes.
Wow.
Yes.
Hey, simple and clear.
Yes.
Thank you so much, Pastor Elisha, for coming to this amazing show.
Yes.
We do appreciate for you just sharing your story.
Yes.
We hope that it will inspire so many, because I know so many youths, so many men, so many women have been addicted to alcohol and maybe not knowing or knowing, hawajui venye watatoka. Mtu ameingia mpaka hapo, mpaka inashindwa, inakuwa ngumu kwa familia, inakuwa ngumu kwake mwenyewe. But I think now that they have your number, they have your TikTok account, they'll be able to reach you.
Even mi nataka tu mtu mwenye anaweza nisaidia hata kufungua rehab. Somebody who is maybe you are in abroad, you are somewhere in the world, and you really want to use me in a very special way.
Oh, wow.
May God touch you. May God implement something in your life that hata mtu anisaidie kufungua a rehab or support my ministry of working for God so that I can reach so many people. Yes, right now tunaweza kuwa na lack of funds, lack of what, lack of transport, pengine kufikia wale watu ambao they are not so much in Christianity. People like me the other time. So if I can have a friend, I can have a genuine friend who can help me pursue this calling, energize my calling, I'll be so appreciative.
Wow.
Yes, even here in Kenya or abroad or somewhere, you are welcome for my life. And if you will support me, you will see the fruits of what I'll do.
Wow.
Yes.
Wow.
Yes.
And thank you so much for watching Talk It All. That has been it from me, Lydia Kamano, as the host. Na tukimalizia, Pastor would want just to pray for them that are going through a difficult time, a family that is going through a difficult time of one of their own who is really addicted, ama mwenye anatutizama na ako addicted in alcohol. Maybe the Lord can just visit them now that you're a pastor, and I know you carry that grace and that anointing that you'll be able to transfer to those people.
Yes.
Yeah.
We can pray so that we can end the show. Father in heaven, we thank you. We thank you for everything that you have done for us in our life. Father, we want you so much to invest in our life and much above, invest in our life character. Father, those who have loosened off just because of the drunkardness, Father, welcome them into the life perspective that you want them to pursue. Father, we believe that you are going to do much better for them as we pursue this life. May you use me as a vessel, not only to be a blessing to those people, but to share the experience and to glorify you because of the people that I'll do the best to ensure them they come to you. Father, give me strength. Give them even strength who are so weak, less privileged in society, so that at any point, Father, they may think out of this story, they may think to pursue you as the best of the character that they should pursue you in their life. Father, we welcome you into the present, into your presence. We welcome your presence into our life so that at this calling, may we reach so many souls. And Father, may you give us strength so that we can do it harmoniously, and let's do it according to your will. Father, guide us. For the host who have been present here, may you bless him, Lydia Kamano, and the cameraman. Father, may you bless them and guide them. As we depart right here, Father, may this story be helpful to those who hear us from here, Kenya, abroad, or even in the other countries. We welcome you, Father, into our life so that at any point tuweze kukutegemea na tuweze kufarijika katika maisha haya. Utupende kwa sababu tunakupenda Mwenyezi Mungu, utukaribishe ndani ya moyo wako ili tunapofanya kazi hii tuweze kufanya kazi hii katika njia ambayo wewe unataka.
Tunakupenda Mwenyezi Mungu, andamana pamoja na sisi kuanzia sasa hadi mwisho wa maisha yetu tutakapoondoka, tuweze kukuta wewe kule mbinguni, tukutane pamoja na wewe, tufurahi na tufanye kazi na wewe katika hii ofisi ya kukutumikia wewe. Asante kwa sababu haya yote utayatenda, katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Thank you.
Thank you so much. Until next time, it's a bye-bye from Lydia Kamano, host of Talk It All.
Thank you. Amen.
Thank you.